Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala leo ametuwezesha insha Allah kuanza kitabu cha nahwu baada ya kuwa tumeanza baadhi ya utangulizi kuhusiana na darsa kama hii ya lugha na tukamalizia baadhi ya vitu ambavyo vilionekana kuwa ni muhimu kabla hatujaingia katika kitabu kama hiki cha nahau na kuanza fani kama hii ya nahau ambayo inahusika sana katika masuala mazima ya lugha ya Kiarabu. Na leo biidhnillah mbele yetu tuna kitabu ambacho kwa jina kinaitwa Sullamu Suud. Ni kitabu kilichoandikwa na shekhe wetu asili ya elimu zetu Sheikh Muhammad ibn Marhum Ayub ibn Khamis afa Allahu anhu wa an islafihi wa mashaikhihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na kadhalika amsamehe madhambi yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie kabri lake kuwa ni miongoni mwa viwanja vya pepo. Kwa hiyo leo tunaanza na kitabu kama hichi, ni muhimu kama tutakavyoona katika mukaddima aliyouanza Sheikh. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie kila la kheri huko aliko. Tutaanza na mukaddima kama Sheikh alivyoanza, kasema: Alhamdulillahi rabb rafi'i man yasha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rafi'i man yasha'u min ibadihi wassalatu wassalamu ala man nasara alhaq wa khafadha albatil sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rafi'i man yasha, kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumnyanyua yule ambaye anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala man nasara alhaqa, zimwendee yule aliyeinusuru haki, wa khafadha albatila, na akaikunja batil. Alhamdulillahi rafi'i man yasha, kila sifa njema anastahiki yule Mwenyezi Mungu aliyenyanyua anayemnyanyua anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Wassalatu wassalam, rehma na amani, ala man nasara alhaq, zimwendee yule ambaye aliyeinusuru haki, wa khafadha albatila, na akaikunja batil. Sallallahu wasallama alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na sahaba zake. Wa baad, na baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, Shekhe anasema fahadha kitabun, hiki ni kitabu, fi nahwi, Kinachohusiana na ilmu ya nahau. Elimu ya nahau ni katika ilmu za lugha ya Kiarabu. Huwezi ukazungumza vizuri lugha ya Kiarabu, huwezi ukasoma vizuri maneno ya Kiarabu pasi na kuwa na ilmu kama hii, ilmu ya nahau. Shekhe anasema raaituhu, nimekiona kitabu kama hichi, mufidan, chenye faida kubwa, litalamidhati almadrasati alshamsiya, kwa ajili ya wanafunzi wa madrasati shamsiya, wa ghairiha, na wengineo, min madarisi albaladi, katika madrasa za mji. Fahadha kitabun, hiki ni kitabu, fi nahwi, kinachohusiana na masomo ya nahau. Raaituhu mufidan litalamidhati almadrasati shamsiya, chenye faida kubwa kwa ajili ya wanafunzi wa madrasatu shamsiya, wa ghairiha, na wengineo, min madarisi albaladi, katika madrasa za mji. Uqaddimu hadha alkitaba, ninakitanguliza kitabu hiki au ninakipeleka kitabu hiki, ila asatidhati almadarisi, kwa maustadhi wa madrasa mbalimbali, liyaqrauhu, ili wakisome, wakisomeshe, litalamidhati, kwa wanafunzi, qabla dirasatihim matna al-Imamu Sanhaji almusamma bil Ajrumiyya, kabla ya kusoma kwao matni ya Imamu Sanhaji. Kuna kitabu cha Imamu Sanhaji almusamma bil Ajrumiyya ambacho kinaitwa Ajrumiyya. Kwa hiyo kabla hatujaingia kukisoma kitabu kama hiki, basi kwanza Sheikh ametutaka kwanza tusome kitabu kama hichi, kwa sababu kitatupa mwanga wa kuweza kukielewa vizuri kitabu hiki cha Aljurumia. Rajian, hali ya kutaraji, an usadifa ladaihim, kukuta kwao, usadifan ladaihim, kukuta kwao au kupata kwao, kubulan, kukubalika. Wabillahi astainu, na kwa Mwenyezi Mungu ninaomba msaada. Wa alaihi atawakkal, na kwake ninategemea. Wa as'aluhu alqubula, na ninamuomba kukubalika. Wanaf'a, na manufaa. Walintifaa, na kunufaisha. Innahu qaribu mujibu da'wata da'i, hakika yake Allah yuko karibu kujibu maombi ya mwenye kuomba. Idha daahu, pale atakapomuomba. Sasa tuende katika darsa nambari 1, ad-darsul awwal, somo la kwanza, ambapo hapa ni alfi'lu almadhi. Tushasoma fi'lu madhi ni kitendo kilichopita. Sasa shekhe hapa anatuelezea na kutupa ufafanuzi wa fi'li madhi, kama mfano aliyoutoa yeye akasema basmala. Basmala alisoma bismillah. Sasa alisoma bismillah, hii ni nini? Kitendo hiki ni kitendo cha aina gani? Hiki ni fi'lu madhin, ni kitendo kilichopita. Mabniyun ala alfathi, kimejengwa kwa fatha. Mabniyun ala alfathi, kilichojengwa kwa fatha. Hii ala ya hapa haipo, eh? Mwisho hapa mabniyun ala alfathi, kimejengwa kwa fatha. Kwa hiyo fi'li madhi ni kitendo ambacho chenyewe kinajengwa na nini?
Na fatha, na ndio maana utakuta hapa mwisho kuna fatha, ndio utakuta dhahaba, akala. Ndio maana akatoa mifano hapa akasema jaa, maneno jaa amekuja, jaa amekuja, fahima amefahamu, dharaba amepiga, kataba ameandika, alima alijua, fariha alifurahi, saala aliuliza, taallama alijifunza, madda alivuta au alinyoosha, massa alinyonya, takallama alizungumza, ittakaa aliegemea, istaiqadha aliamka, qala alisema, nama alilala, ada alirudi, nala alipata, aqama alisimamisha, aqama alisimamisha, aada alirudisha au alirudi, alirudia yote. Ajaba alijibu, arsala alituma au alipeleka, ashara aliashiria, unaweza kusema aliashiria, alionyesha, alielekeza kwa ishara. Au qada aliwasha, washa kama moto. Dhahaba alikwenda, akala alikula, shariba alikunywa, sakata aliporomoka au alianguka, jalasa alikaa. Sasa anasema fa irabu hadhihi al-af'al, irabu. Tukisema irabu ni kile kitendo cha kusema fi'il madhi mabni ala al-fathi na mambo mengine. Fa irabu hadhihi al-af'ali, irabu ya vitendo vyote hivi tulivyovisema, jaa, fahima, ka irabi basmala, ni kama vile irabu ya basmala. Kwa hiyo tukisema mfano jaa, tutasema hii ni fi'il madhi mabniyun ala al-fathi. Kwa hiyo mtu akikwambia bwana jaa ni nini? Jaa hii ni fi'il madhi mabniyun ala al-fath, imejengwa kwa fatha, yani kitendo kilichopita kimejengwa kwa fatha. Ni muhimu sana uelewe hapa mwanzo, na kikubwa kalili hii irabu hii ikalili, ishike vizuri, ili ukienda huko vikiwa vinaongezeka vitu basi isije ikawa inakusumbua. Sawa eh? Haya, twende kwenye darasa namba 2. Takwenda haraka haraka hapa. Darasa namba 2 amekuja kwa vitu vingine sasa. Ni fiili madhi ile ile, bali utakuta ni fiili madhi ambayo kwamba yenyewe ina utofauti na hizi ambazo tulizoziona hapa. Mfano neno alilolitoa rama, neno rama alirusha au alitupa. Utaiona hapa tuna mwisho tuna ye, na hii ye haina fatha kwa sababu tumeona kwamba fi'il madhi ni mabniyun, imejengwa kwa fatha. Sasa mbona hapa hii haijajengwa kwa fatha? Sasa hapa ndo nataka atuelekeze kwa nini haikujengwa kwa fatha eh? Anasema hii ni fi'il madhi, ni kitendo kilichopita, mabniyun ala fathatin, kimejengwa kwa fatha, lakini fatha yake ni nini? Muqaddaratin, imekadiriwa. Kwa sababu gani? Litaadhuri, kwa sababu ya udhuru, kwa sababu ya udhuru. Kwa hiyo maana yake hapa hatuwezi kusema rama ya kwanza, udhuru ni huu ni udhuru kusema rama ya eh. Haya, kwa maana yake kitendo kikiona katika mtindo huu utaisemaje? Utasema hii ni fi'lu madhi mabniyu ala fathatin, lakini ni muqaddaratin litaadhuri, imekadiriwa kwa sababu ya udhuru. Kwa hiyo saa Jara, saa hii ina maana ya nini? Saa nasema kwa alikwenda, saa alikwenda, jara alikimbia, sawa. Baka alilia. Kwa hiyo jara alikimbia au alitiririka kama kule kutembea. Baka alilia, naa alijitenga au alikaa mbali. Nawa alinuia au alikusudia. Ghawa alipotea. Hada aliongoka au aliongoza. Tawa alikunja, tawa alikunja. Asa huenda. Hii nayo tutakuja kuziona huko mbele. Hii kwa nini imewekwa katika fiili? Lakini ni fiili ambazo kwamba hazina, ni fiili madhi ambazo kwamba hazina mudhari zake. Ishtara alinunua, ishtaka alilalamika, iddaa alidai, iddaa alidai, alqa alitupa, adda alitekeleza au alitimiza. Nasema alitimiza au alitekeleza. Samaa aliinuka au alitukuka, nasema hivyo. Daa aliita au nasema aliomba. Aba alikataa. Sasa fa irabu hadhihi alaf'ali, irabu za vitendo vyote hivi, ka irabi rama, kama vile irab ya neno rama, ni kama vile irab ya neno rama. Bila shaka itakuwa inaeleweka vizuri, na kama utakuwa hunielewi basi ni vyema tukawa ni wenye kuulizana insha Allah. Utaleta tu ujumbe hapo, basi nitakuelewa kwa kile ambacho hujanielewa. Twende sasa katika darsa nambari 3. Tutakwenda haraka haraka, na wewe mwenyewe kama utakuwa uelewi basi utakuwa unarudia. Adarsu thalith, bado tupo katika fi'li madhi, tupo katika fi'li madhi, sababu huko tulizozizungumza kama mfano basmala, hii ilikuwa ni ya huwa, na hiyo tuliisoma hapo nyuma nyingine rama katika darasa namba 2, nayo ni katika huwa. Rama ni huwa, manake alirusha yeye, na basmala alisoma bismillah yeye. Sasa sababu tulishasoma katika lugha huko nyuma, dhamiri zetu zipo 12. Sasa ni lazima azimalize zote 12 katika hii fi'il mudhari. Tuelewana vizuri? Sasa tumekuja katika neno basmaltu, nimesoma. Utakumbuka hiyo basmaltu nimesoma ipo katika nini? Ana. Kwa hiyo hii ni nini? Hii ni fi'il madhi. Sasa tulisema fi'il madhi zote ni mabini, zote ni mabini. Sasa hii ikoje? Hii anasema ni fi'il madhi mabniyu ala fathatin muqaddaratin. Hii ni fi'il madhi ambayo iliyojengwa kwa fatha, ambayo fatha yake ni nini? Muqaddaratin, iliyokadiriwa. Imekadiriwa wapi? Lisukuni al-aridhi, kwa sababu ya hiyo sakna iliyozuka. Basmal, maana yake ilikuwa ni basmala, lakini kwa sababu mbele tuna te, tuwezi tukasema haraka zikafuatana kama tukasema basmalatu, basmalatu, haiwezekani. Kwa hiyo ni fi'il madhi mabniyu ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-aridhi, kwa ajili ya sakna iliyozuka. Watau, na te, hii te ni nini sasa? Hii ni dhamirul mutakallimi. Ndio maana nikaanza kuvifundisha vile, sio dhamiru mutakallimi, sio dhamirul ghaibi, nilivifundisha vile, nilikuwa najua huku tutakutana navyo. Kwa hiyo hii te hii tu, hii ni dhamirul mutakallimi, ni dhamiri ya mwenye kusema, mabniyu ala dhammi, iliyojengwa kwa dhamma, fa'il, ambaye huyu ndiyo nani? Fa'il. Kwa hiyo te ndiyo mtendaji, fa'ilun, yani ndiyo mtendaji. Insha Allah tukome hapa ili niwape muda wa kuweza kufanya mazoezi.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiki ambacho tunachojifunza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kukifanyia kazi na kadhalika kukielewa. Ni vizuri sana, hii darsa inahitaji murajaa sana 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 sana. Usipofanya murajaa huko mbele utaona utakuwa unaona nyota nyota. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.